Want to go to school and embarrass you? Want to make like they ain't got no home training? No, so now I'm gonna cut his hair, send him to school with a bald head.
Yes, uko poa sana ladies and gentlemen, au sio bwana? Hii hapa ni Kimbweta section. Hii ni kwa Watasha tu. Iko hivi kwamba Madras University, hii ni university ambayo iko katika nchi ya India. Chuo kikuu maarufu sana. Tunaelewa kwamba India ni wataalamu wazuri sana wa chemistry. Sasa unaambiwa katika kile chuo watu wanapiga msuli sio poa. Hakuna uzembe, watu wanafumua kinoma noma. Yaani kwa hapa hivi ni kama ATC Technical College of Arusha. Sasa unaambiwa miongoni mwa mbinu ambapo wanafunzi wanazitumia pale, unachukua nywele zako wewe kama hivi unazifunga ukutani na hii inakuzuia wewe usisinzie darasani. Wahuni. Hii ni kwa Watasha tu. Okay, sio kazi sana ladies and gentlemen, au sio? Eh bwana, Kodak Black ameongea mambo mengi sana 2021 mwezi wa 12 ile, au sio? Lakini miongoni mwa vitu ambavyo ameviongea Kodak Black vime make sense sana, na hii ni baada ya jukwaa la Verzuz sasa katika mwaka huu linaanza na Kanye West, Lil Wayne ni watu ambao wamewekwa pending kwenye bracket kuhusiana na platform nzima ya Verzuz, au sio bwana? Sasa Jay-Z mwezi wa 12 alifunga mwaka katika Twitter yake, alitweet kitu kinachosema hivi kwamba hakuna mkali ambaye anaweza kumtoa katika ile Verzuz platform, katika ile jukwaa la Verzuz. So hapa hivi katika ile jukwaa bwana, ni michano, kutembea na biti, kuiva vizuri, usitoke nje ya biti, dokoa, furahisha jukwaa, watu wakupe kura zako. So Jay-Z amesema kwamba haoni mtu ambaye anaweza kakili zaidi yake katika ile jukwaa. Ni kitu ambacho alikitweet simple sana, lakini sasa kimekuja kuwa na mjadala mkubwa sana pale Twitter, Instagram, Facebook na platform nyingi sana. Watu wengi wakasema sio kweli. Hii sio kweli. So watu wengi wameenda mbali sana kusema wakali ambao unaweza kudab naye, au sio? Kufight naye. Kuna mtu kama Eminem, wamemtaja Eminem, Justin Timberlake wamemtaja, watu wameenda kumtaja hadi Kanye West, kina Drake. So hao ni mafans ambao wameweza kufanya comparison kwamba Jay-Z anaweza kapigwa knockout na watu kama hao. So hiyo ilikuwa sio kitu kikubwa sana kwa mwaka huu. So Januari tumeianza, Kodak Black akaanza kwamba hawezi kwenda jela kabla mwaka haujaisha. Amesema kwamba kwa mwaka huu anaweza kufanya vitu poa sana, so hawezi kwenda jela kwa mwaka huu, na anakwambia kwamba since awe na miaka 14 mshikaji amekuwa akihudhuria jela kila mwaka. Hii ni rekodi ambayo anao yeye mwenyewe binafsi, au sio? So kwa mwaka amesema ni mwendo wa kutulia na kufanya mziki. So kama hicho amesema kwamba amemwandikia Jay-Z kwamba endapo mimi nitakupiga knockout katika ile Verzuz platform, basi utakuwa makamu wa rais katika Thug Nation, au sio? Thug Nation utakuwa wewe ndio makamu wa rais, I mean ndo nitakuwa rais wa hiyo level ya Thug Nation, au sio bwana? So hiyo ni Kodak Black na attention yake kwa mwezi huu wa Januari. Mwezi wa Januari pia umeanza poa sana kwa Marioo, tumeona miziki imetoka, Amo hiyo watu wameiva nayo kinoma noma, lakini pia tumeona Diamond Platnumz akifanya poa sana na song lake, hivyo si mbaya sana, lakini ninachokuambia ni kitu hichi, ni kitu kimoja. Kuna kijiji kimoja kiko Brazil, hichi kijiji bana, unaambiwa mwaka 1984 kama eti wanakijiji wa kijiji hicho walipotea wote, so hadi leo hajaonekana mtu hata mmoja. Hii ni kwa Watasha, to be happy, mind your business too. My name is RRH, we talented Watasha generation, BG Black generation. Tuna